Watahiniwa 1,244,188 wa darasa la nane wanatarajiwa kuanza mitihani yao na somo la hisabati mwendo wa saa 2:30 hapo kesho, likifuatiliwa na somo la Kiingereza, kisha baadaye wamalizie na somo la utungaji. Siku ya pili, watahiniwa hao wanatarajiwa kuanza na somo la sayansi likifuatiliwa na Kiswahili kisha kumalizia na somo la insha. Watahiniwa hao wakitarajiwa kukamilisha mitihani hiyo na somo la historia na dini siku ya Jumatano.
Yes. This is just many trees growing together.
Watahiniwa 1,287,597 wakitarajiwa kuukalia mtihani wa darasa la sita unaofahamika kama Kenya Primary Schools Education Assessment, wakianza na somo la hisabati likifuatiliwa na somo la Kiingereza hapo kesho. Siku ya Jumanne, watahiniwa hao wanatarajiwa kufanya somo la kisayansi likifuatiliwa na Kiswahili na kisha wakamilishe siku ya Jumatano na somo la ubunifu na sanaa. Helen Titus, Undugu TV.